Wal akhar, na mwingine yatalaqa almahabba, anakutana na yale mambo ambayo yenye kupendeza, biashar, kwa njia ya shari. Jambo ambalo kapewa lenye kupendeza, kapewa mali, lakini yeye anaipokea kwa njia ya nini? Ya shari. Wa batar, na kwa nini? Kwa kibri. Wa tughyan, na kuchupa mipaka. Yani mathalan katika ambao wapo, yawezekana mtu kapewa elimu ya udokta. Tunaanza kidogo kidogo kupiga mifano eh, wabil mithali yattadhihu almaqal. Yawezekana mtu kapewa elimu ya udokta, akapewa leseni au dokta. Hii ni neema ambayo neema hii kwa muumini maana yake anatakana kuishukuru na kuitumia katika kheri na kuwasaidia watu katika njia zenye kunufaisha. Yeye hii neema ya udokta ndio anaichukua katika shari. Yeye ndio unamkuta dokta wa kutoa mimba zile za haramu. Neema hii neema kubwa, yeye anaitumia katika kufanya, katika kuua viumbe katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Dokta yeye ndio anatumia udokta wake katika kutolea maneno wagonjwa, kufanyia ujeuri wagonjwa. Kwa maana ameipokea hii neema katika njia mbaya na njia ya shari. Kadhalika kuna watu wafanya biashara, Allah subhanahu wa ta'ala amewapa neema ya pesa. Muumini akipewa neema ya pesa anaitumia katika kheri, atajenga msikiti, atajenga kituo katika vituo vya dini, atawapa tulabul ilmi vitabu, tulabul ilmi atawasaidia katika kupeleka mbele Uislamu, mafakiri, maskini, mayatima na halum majarra katika masala ya kheri, ataitumia katika hali inanufaisha umma na yeye mwenyewe itamnufaisha na ataishi katika maisha yaliyokuwa mazuri. Lakini mwingine anaweza akapewa mali hiyo, mali hiyo hiyo ndio akaitumia katika shari, akaitumia kuchukua watoto watu kuwapeleka disco, akaitumia mali hiyo hiyo kwenda kufundisha kuchezea makamari, kuchezesha makamari katika mali hiyo hiyo, akatumia mali hiyo hiyo kutovukia watu wa adabu, bali wengine waliyadhu billah wanazitumia mali zao kupiga vita da'wa salafia, bali wengine wanatumia mali zao kugonganisha baina ya watu katika da'wa salafia, waliyadhu billah. Huyu kaenda mbali zaidi kuliko yule ambaye anatumia katika.